Kumfanya yule unayemwabudu yuko juu ya vitu vingine vyote. Sema amen. Haleluya. Ndio maana anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu kwa sababu yuko juu ya vitu vyote. Kumweka kuwa juu kwamba hayuko mwingine katika moyo wako ambaye unamcha, unamnyenyekea, unamtii, huwezi kumbishia lolote. Haleluya. Huyo ndiye anayestahili kuabudiwa. Mungu alipomuumba mwanadamu toka mwanzo, Adamu alipomuumba mwanadamu Adamu, ndani ya moyo au ndani ya moyo wa kila mwanadamu Mungu aliweka sehemu ya kuabudu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliweka hali ya kuabudu ndani. Ni kama vile Mungu alivyotuumba wanadamu, tuna mikono. Mikono inashika. Kama Mungu alivyotuumba wanadamu tuna miguu. Kama Mungu alivyotuumba wanadamu tuna sauti. Kama Mungu alivyotuumba wanadamu tuna hali ya kupenda na hali ya kuchukia. Sema amen. Unaweza ukamwona mwanadamu huyu huyu leo anapenda, huyo huyo kesho alichukia sana. Ni hali ambayo iko ndani. Sema amen. Sasa Mungu aliweka pia hali ya kuabudu kwa sababu wewe ni kiumbe. Sema amen. Wewe ni kiumbe. Kwa sababu ni kiumbe, Mungu aliweka hali ya kuabudu ndani. Ndio maana Adam kila jioni ilipofika alikutana na Mungu. Alikuwa na hali ya kumwabudu Mungu. Biblia inasema Mungu alikuwa anamtembelea Adamu wakati wa kupunga jua. Kama saa hizi Mungu angelitembea bustanini, Adamu angesujudu, angeabudu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mungu anataka kiumbe chake mwanadamu amwabudu. Sema amen. Sema amen. Mungu aliyemuumba mwanadamu Adam alimtaka mwanadamu amwabudu, amweke yeye kuwa juu kuliko mwingine yoyote. Ndio maana alimwambia Adam, waweza kula miti yote ya bustani, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakapokula utakufa hakika. Utakufa hakika. Adam alipaswa kumtii Mungu kwa sehemu ya juu zaidi, lakini akaja adui shetani akataka kumwonyesha Mungu kama anamdanganya. Mungu alimdanganya akamwambia, hamtakufa ila mtafanana na Mungu kwa kuyajua mema na mabaya. Oh, Adam akataka ayajue na mabaya, wakati Mungu hakutaka ayajue mabaya. Mungu alimuonyesha mema. Biblia inasema Mungu alipoumba kila kitu alichoumba alikiona ni chema sana, wala hakikuwepo chochote kilicho kibaya. Akamwambia, utakapokula mti huu utayaona mabaya. Lakini Adamu alipokuwa anafika pale kila siku alikuwa anasema Mungu amesema. Kila alipofika pale kila siku alisema Mungu amesema siwezi kula. Siwezi kula. Lakini akaja mfafanuzi akamwambia, hapana, hautakufa ila utakuwa mjuzi. Hautaona ubaya ila utaona Utakuwa mjuzi, utaelewa zaidi, utafahamu zaidi, utatambua zaidi, utayafahamu mema na mabaya. Kwa hiyo kila alichokuwa nakiogopa kwamba nitakufa, kumbe hafi. Ndio maana Biblia inasema shetani hajawahi simama kwenye kweli hata siku moja. Sema amen. Alimwambia hautakufa, hakufa. Alikufa, hakufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Adamu alipokula ule mti, akajiona yu uchi, yeye na mke wake wakajitambua ni watupu. Ile hali ya kujiona wana utukufu wa Mungu haipo tena. Utukufu wa Mungu uliokuwa umewazunguka ukayeyuka, katoka kabisa, wakawa wako uchi. Hofu ikawaingia, mashaka yakawaingia, mauti ikawazingira pande zote. Wakakimbia na kutoka mbele za Mungu, wakatokea wakaingia kwenye vichaka wajifiche ili Mungu asiwaone. Sema amen. Mungu kwa sababu anataka mwanadamu amwabudu, akashuka kama kawaida yake wakati wa kupunga jua, anamtafuta Adam, anakuta hayupo. Akaanza kumwita Adam. Oh. Adam. Adam yupo kimya tu. Adam. Adam. Adam anaendelea kukimbia zaidi, kupotea kwenye vichaka. Bwana anasema nilisikia sauti yako nikaogopa. Mungu anamtaka Adam arudi aendelee kumwabudu, lakini Adam anafanyaje? Anakimbia kwenye vichaka. Mungu anapiga kelele, Adam, uko wapi? Uko wapi Adam? Baadaye alipoona tena hawezi kujificha, akasema niko hapa. Uko wapi? Niko hapa, niko uchi. Bwana akauliza, umekula mti ule niliyokuambia usile? Akasema si mwanamke yule uliyenipa. Akamlaumu Mungu. Kumbe Mungu halaumiki. Sema amen. Huwezi kumlaumu Mungu kwa sababu ya shida zako. Huwezi kumlaumu Mungu kwa sababu ya tabu zako. Huwezi. Kwa sababu ya makosa yako, huwezi kumlaumu Mungu. Haleluya. Mungu hakuwa na makosa kumpa mke. Mtu mmoja alikuwa anaongea naye akasema, mchungaji, nikamwambia wewe acha kuwa mzinzi. Akasema, kwa nini Mungu alituumba hivi? Kwa nini Mungu alituumba hivi? Kama Mungu alijua kwa nini alituumba hivi, basi asingetuumba hivi. Huwezi kumlaumu Mungu. Mungu kila alichokiumba alikiumba kwa utukufu wake. Sema amen, amen. Kama alikuumba na maumbile yale aliyokuumba nayo, aliyaumba kwa utukufu wake, yaende sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Alipokuumba pua, alitaka hiyo pua ivute hewa tu, sio uingize chakula kwenye pua, sio uingize maji kwenye pua. Mungu alipokuumba pua, matundu haya, kwamba kwa nini Mungu ameweka matundu haya, basi ngoja tuweke na pombe humo humo. Mungu aliweka kwa ajili ya kuvuta hewa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu alipokuumba, alikuumba kwa mapenzi yake tu mazuri kabisa, ili mwanadamu uwe kamili.
Ndoa takatifu. Hakukuumba ukimbie kimbie tu kule ngati kwa kigiri. Sema amen. Unasema kwa nini Mungu atuumba na njaa? Kwa hiyo ukifika tu hapo kuna maembe ya watu utakuwa unachukua unakula. Kwa nini Mungu atuumba na njaa? Ukikuta maji ya watu yule yako dukani unachukua unakula. Kwa sababu Mungu alikuumba na njaa. Ukikuta nini? Watu wanauza ndizi, wanasema mimi sina hela, wachukua ndizi wanakula. Kwa nini Mungu atuumba na njaa? Vilivyo vyako una halali navyo, visivyo vyako huna halali navyo. Sema amen. Haleluya. Vilivyo vyako una halali navyo, visivyo vyako huna halali navyo. Wewe ni mwizi, umepita penginepo, unaenda njia ambayo Bwana hakukuumba uende vile. Usimlaumu Mungu. Adamu anamlaumu Mungu, kwa nini ulinipa mwanamke huyu? Mungu alikupa mwanamke uwe naye akufae. Sema amen. Mungu wetu alaumiwe, mpigie makofi. Haleluya. Wala hayuko atakayemlaumu hata siku ya hukumu. Hayuko. Ni Mungu mwenye haki, amesimama katika haki na anatenda katika haki. Haleluya. Amesimama katika haki na anatenda katika haki. Hakuna mtu atakayembadilisha wala atakayemgeuza. Yuko vile alivyo na ndivyo atakavyokuwa. Pigia makofi kama unaamini haya maneno. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anawataka watu aliowaumba kwa akili. Alikaa chini akafikiri mpaka mtu ameumbwa, sio mchezo hapo. Sema amen. Mpaka ukimwangalia mtu alivyoumbwa mwanadamu, alivyoumbwa kwa ustadi bila makosa. Sema amen. Alimuumba, alimpendelea kuliko viumbe vingine. Maana mwanadamu halingani na nyani, wala halingani na ng'ombe, wala halingani na mbwa, wala halingani na nguruwe, wala halingani na chochote. Halingani. Hata kama viko viumbe vingine ni vizuri kuviangalia, lakini havilingani na mwanadamu. Mwanadamu ana ufahamu wa kipekee, amempa utashi, uhiari wa maamuzi wa kujua nifanye nini. Sema amen. Mungu amekupa utashi tofauti na wanyama wengine, tofauti na vyombo hivi ambavyo hapa nahubiria. Tukiamua vinyamaze vinanyamaza, mpaka tuviendeshe, mpaka uweko mtu wa kuvicontrol. Hatuko kama sisi gari, kama vile ambavyo gari mpaka ulifanyaje, uliendesha. Sisi hatuko, sisi tumeumbwa na utashi. Ndio maana unaweza kujiua, maana una utashi. Unaweza ukachukua kisu ukafanyaje, ukajichinja. Unaweza kama kama leo natembea uchi, ukahiari kutembea uchi. Ukasema leo naamua kujinyonga, ukafungua kamba ukafunga ukajinyonga. Maana una utashi, una hiari ya maamuzi. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ili uwe mtu ambaye unatofautisha kati ya wadogo na wakubwa. Ufahamu kwamba yuko aliyekuumba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu nirudi kidogo pale nyuma sasa. Nimekwambia Mungu alipoumba mwanadamu aliweka ndani moyo wa roho ya kuabudu. Iko nafsi ndani ya kuabudu. Ndio maana hakuna asiyeabudu. Hayupo asiyeabudu. Kila unayemuona anaabudu. Kama hamwabudu Mungu, anamwabudu shetani. Kama hamwabudu shetani, anamwabudu mganga wa kienyeji. Kama hamwabudu mganga wa kienyeji, ana kitu anachokiabudu. Mwingine anaabudu fedha. Fedha ndio Mungu wake.
Kuua hata ndugu zake kwa ajili ya fedha. Maana fedha imekuwa ibada. Hata angeambiwa leo nyonga mtu, atafanyaje? Ataua, kwa sababu Mungu wake pesa amemwagiza fanya nini. Maana ndiko anakosikia kauli ya mwisho. Kule ambako unasikia kauli ya mwisho, yani huko ndiko unakotetemeka na kuogopa, ndiko ambako ni Mungu wako. Wako watu wengine wakali sana, lakini anaogopa Mungu wake. Akienda kwa mganga yuko tayari kugaragara chini, yule ni Mungu wake, ni sehemu anayoabudu. Lakini Mungu hakukuumba uabudu vitu hivyo. Sema amen. Mungu hakukuumba uabudu vitu hivyo. Mungu hakukuumba uabudu vitu hivyo. Uabudu fedha, uabudu waganga, uabudu wachawi. Leo wachawi wanashinda kuzimu. Kule kuzimu wanasema kuna mkuu. Ongea na wachawi wote wanasikia. Nimeongea na wachawi karibu 300 sasa hivi, walioacha uchawi baada waliokuja kutubu uchawi. Sema amen. Nimeongea nao na wauliza, nasema mnakwendaje? Wanasema tunapanda nini? Wengine wanasema tunapanda umbo, wengine wanasema tunapanda kidude, wengine wanasema tunapanda fimbo, wengine wanasema tunapanda mwiko, wengine tunapanda karatasi. Mwingine akasema tunapanda mbosa. Bikukwela mpamo mbosa. Sema amen. Akaposa kalamuta pamkukwela balenga mbosa. Nomo 10 20. Sema amen. Na wanaenda kule kumpigia magoti, wanasema kuna mkuu wetu kule. Nikasema mkuu kwani ukoje? Anasema wakati mwingine anakuwa mwanadamu huku, alafu huku kichwani anakuwa na pembe za ng'ombe, wakati mwingine kama mbuzi, wakati mwingine kama ndege, wakati mwingine anakuwa kama punda. Lakini wanaenda wanampigia magoti, wanamuita mkuu, na wanaambiwa nendeni mkapigana na wanaomwabudu Mungu. Wanakuja kupigana na sisi, maana yule ni Mungu wao. Wako tayari kumwambia, akiwaambia nendeni mkapigane, nendeni mkawaue, mkawaue wanaohubiri. Mara nyingi wametuma kwangu waje waniue mimi madhabahuni. Hata ulipokuwa Ipande juzi, walituma nyuki waje waniue madhabahuni eti. Sema amen. Zilikuja nyuki nyingi. Zilipokuja nyuki nyingi, zile nyuki zikaja usawa kama huu, zikaja nyingi kabisa, tukaziapisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Tukaziapisha kwa jina la Yesu, tukaziamuru kwa jina la Yesu zirudie njia iliyotoka. Zikaanza kugeuka na kurudi. Zilipokuwa zinageuka, kijana mmoja akaja mbele, ana hasira, ana tabu ya kutupiga pale. Kumbe ndio waliofanya hivyo, ndio walioleta lile nyuki. Akaja akasema, nilitaka nimpige mchungaji. Ulitaka kunipiga kwa nini? Anasema tulikuwa na wachawi wengi, tumekuja kukuletea nyuki. Ilipotokea nguvu imetushinda, kwa hiyo nikataka nipigane kimwili. Ni kweli yule kijana alikuwa na nguvu, alipojaribu kumshika vijana alikuwa na watupa hivi, wanaanguka kule. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mlitaka kuniua kwa sababu gani? Nimekosa nini? Wakuu walisema sijui nini, kalienda kakarudi. Ndio kazi za kuabudu mashetani. Kwa hiyo waabudu shetani wa kwanza namba moja ni wachawi. Wanamwabudu shetani moja kwa moja. Na siku za leo watu wengi duniani wameifanya ibada ya kwenda kwa shetani. Wanaabudu Mungu kama tamaduni.
Mungu amekuwa kama tamaduni, lakini wanayemjua anayeabudiwa yuko kinyume. Wanaenda kwa Mungu ambaye ni shetani. Watu wanasema huwezi kuuza
Mpaka uende.
wewe, huwezi kuwa na cheo mpaka uende, huwezi kupata chochote, huwezi kujenga nyumba ukakaa hivi hivi, ujenge nyumba uingilie mwanangu, hey, mpaka uvuke, mpaka ukapiga magoti kwa shetani Ibilisi.
Mpaka uende. Mpaka uende. Mpaka uende. Ubuki. Nzuri shetani.
Mungu anaumia ndani. Mungu aliyewaumba anateseka. Wakati mnakataa kwenda kwake, mnamwendea shetani. Shetani ni kiumbe, aliumbwa na yeye. Shetani ni kiumbe, aliumbwa na yeye, ni mmoja ya viumbe vya Mungu. Hawezi kuabudiwa, hawezi kupigiwa magoti, hawezi kusujudiwa, hawezi kuabudiwa, ijapokuwa amejiita Mungu wa dunia hii.
Pigwa shetani kwa jina la Yesu.
Haleluya! Shetani sio Mungu. Leo watu wamekuwa na safari za kuzimu kama vile wanavyokwenda mbele Dar es Salaam.
Kupishana kwa jina la Yesu.
Kuzimu kumekuwa kama nyumbani watu. Cha ajabu zaidi, hata watumishi wa Mungu,
Wanaenda kuzimu.
hata watumishi wa Mungu wamemwacha Jehova. Riatamolikandaraboshe. Hata watumishi wa Mungu, hata wachungaji, hata maaskofu wanaamua kwenda kwa shetani. Wanasema hivi hivi hailipi, mpaka tupige magoti kwa Ibilisi. Nami nakwambia anayestahili kuabudiwa ni yeye aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Yeye ndiye Mungu wa kweli. Yeye ndiye Mungu ambaye jina lake linatisha katika mataifa. Ikoma yulitengia ndeli ambaye kukutu. Haleluya, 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 haleluya. Watu wanamwabudu Mungu kama desturi fulani, kama tamaduni fulani, kama vile tamaduni za Wamasai ni kuvaa mavazi yale rubega rubega, tamaduni zao. Hata ukiwauliza kwa nini mnavaa, wanasema ni tamaduni zetu. Sema amen. Haleluya. Wanyakyusa nao wana tamaduni zao. Ama hata ungewauliza wanasema tu ni tamaduni zetu. Kwa siku za leo utasikia watu wanasema, oh, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu abariki. Wote tumuombe Mwenyezi Mungu, wote tumtafute Mungu, watu wa Mungu wote tumuombe Mungu. Lakini ni maneno ya mdomoni tu, wakati wanajua wanakoenda, wanajua wanayemwabudu, wanajua wanayempigia magoti, yuko wanayempigia magoti, wanayeenda kwake kumwabudu na kumpigia magoti. Wanatoa sadaka kubwa, wanatoa mpaka sadaka za watoto, wanatoa mpaka sadaka za wanadamu wenzao, wanatoa damu nyingi za watu kwa sababu ndiye wanayemwabudu. Lakini Mungu Mwenyezi yupo, wapendwa, anatafuta waabuduo halisi. Riabori kandarabosha, anatafuta waabuduo halisi watamwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya. Nilikuwa nahubiri mahali fulani nikasema, nilikuwa nahubiri Dodoma, nikasema hata waishe wote tupo tutakaoendelea kubaki, tutamwabudu Baba katika roho na kweli. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Hata wote waende kuzimu, mimi siendi.
Na mimi siendi.
Hata wote wapige magoti kwa shetani, mimi sipigi magoti. Shetani mwenyewe anajua, ananifahamu shetani. Shetani ananifahamu, ananijua, ananielewa. Sema amen. Kwamba sina mzaha naye. Sema amen. Kwamba sina mchezo naye. Na anajua tu kwamba hapa nimeingiliwa. Popote ambapo tunakanyaga najua hey. Nilienda Dodoma Tumefika Dodoma, mmoja akasema tulikuwa tumepigiwa simu. Mimi nikafikiri labda simu gani za kawaida. Anasema tulipigiwa simu na wachawi wenzetu wa Kyela. Simu gani? Anasema simu ya kichawi. Tuliambiwa huyo anayekuja huko ni hatari, mjiandae kumsambaratisha.
Mwewe sio mwe. Mwewe ni shetani.
Sema amen. Wakasema tumejiandaa, tukaambia kwamba tujiandae. Mimi nikasema leo mtakiona cha moto, maana si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho ya Bwana. Piga kelele, sema amen. Hey, haleluya. Yupo El Shaddai, yupo Jehova Shama, yupo Jehova Jireh, yupo ambaye mbingu na nchi zinainama zikiona uso wake. Jina lake linatisha katika mataifa, hana mfano wala halinganishwi. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, akiziamuru zinyamaze zinanyamaza, akiziamuru zigeuke zinageuka. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kuzikunja kama karatasi, na hayuko atakayekataa. Haleluya. Natamani kuhubiri injili ambayo hata ulimwengu wa roho lazima utikiswe. Haleluya, haleluya. Hata nisiposema na watu, lakini niseme na ulimwengu wa roho.
Tupeleke
Sema amen. Nina wivu wa Bwana. Wivu wa Bwana unanila ndani.
amalikapo samara.
Oh, haleluya. Na mimi nikijaribu kwamba nitulie ndani, Bwana ananiambia sema, usinyamaze. Usinyamaze. Piga kelele, waambie watu. Waambie mimi ndiye, hayuko mwingine. Hayuko mwingine wapendwa. Mashetani hayafai. Mashetani mapepo. Mashetani ni majini, ni wachawi. Mashetani, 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 mashetani. Usiwaendee waganga wote wa kienyeji, ni watumishi wa shetani.
Ndio wana wa shetani.
Watumishi wa Ibilisi ni mawakala wa shetani, wanafanya kazi chini ya shetani. Ndio maana hakuna mganga wa kienyeji yoyote atakayekuagiza kufanya vilivyo vyema tu. Atakuagiza ukachukue kitu cha ajabu. Nilikuwa naongea na kijana mmoja ananiambia, mchungaji, ndio nimeenda kwa mganga. Nilipoenda kwa mganga akaniambia ni jasiri. Nikamwambia ni jasiri. Akasema nenda pale porini, utaenda kukuta kioo. Kwenye kile kioo utakayemuona, chukua hii sindano ukamchome jicho. Waganga wa kienyeji ni watumishi wa Ibilisi. Wakatoka pale, akaenda. Anafika pale, anaangalia kwenye kioo, anamuona baba yake. Baba mzazi.
Miganga ya Kitito.
Sema amen. Baba yake mzazi.
Amalika.
Baba yake amejaa huruma. Anamwangalia kwa huruma mtoto. Akashika sindano hivi. Baba, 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 baba yangu. Alipoenda kuchoma ikaanguka chini sindano. Mwe rais, mwe rais, mwe rais, mwe rais. Rais. Akaangusha tena. Mwisho akachukua, akaanza kukimbia kwenda kwa mganga. Akasema toka hapo. Unataka nini? Akasema unisamehe mganga. Akasema sikusamehe. Utakufa mwenyewe.
Mganga wa kienyeji.
Akasema basi niue, nife mimi, baba nife, nife mimi basi, basi mimi nife.
Miganga ya Tito.
Akamwambia basi sasa Nakuhurumia, utalipa gharama. Kila nilizokuambia zile utalipa na zingine utaongeza. Akasema niko tayari nikauze vyote, nibaki masikini, baba yangu abaki. Akarudi kwa baba, akauza, alikuwa na kibanda chake, akauza, akaenda hela kwa mganga, akaenda akasema nimekusamehe. Tunakuja kwa nini watu ambao sio majasiri? Tunawataka watu walio majasiri hapa. Akaniambia mchungaji, mchungaji wa Tanga. Anasema mchungaji wa Tanga, mchungaji, mimi baba angekufa baba yangu, lakini nimeokoka, nimeamua kuokoka, yatakayonipata yanipate. Nikasema kwa sababu umeokoka uko salama ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu. Riende mori kapara sekete. Haleluya! Wote wamwendeao Baba, Baba katika siku za mwisho anawatafuta waabuduo halisi, watamwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya! Anawatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Namna gani? Ukimwamini Yesu lazima uzaliwe mara ya pili. Ukimpokea Yesu lazima uzaliwe mara ya pili. Tulizaliwa kwa Adamu, ndio mwili huu. Hebu sema tulizaliwa kwa Adamu unaoonekana. Sema amen. Lakini Biblia inasema wote waliompokea Yesu, oh haleluya, wote waliompokea Yesu, wote wanaompokea Yesu wanazaliwa, wanapewa uwezo, wanapewa kuzaliwa mara ya pili na kuwa wana wa Mungu. Ukimpokea Yesu lazima ubadilike. Ndio maana kuokoka hatujifanyi, tunabadilika. Sema amen. Kuokoka hatujitahidi, kuokoka tunabadilika, tunageuka, tunabadilishwa. Tulikuwa wanadamu wa kawaida, tunazaliwa katika roho. Biblia inasema nani alienda kwa Yesu? Nikodemo alienda kwa Yesu, mkuu wa dini aliyestahili kuabudu kwa halali, lakini hakuabudu kwa halali. Alipoenda kwa Yesu usiku, akasema, Mwalimu mwema, wewe unajua mambo tunayofanya, wewe tunayofundisha ni haki kabisa, ni kweli kabisa. Japokuwa mimi nimeamua kuja usiku, maana watu wasije wakaniona. Kuna watu wengine hata wanapenda wokovu, lakini wanaogopa watu wasije wakamwona. Kwa Yesu tunajitoa sadaka, hatuogopi watu. Ukiogopa watu utaogopa na siku ya kufa. Utakufa peke yako, utaingia kaburini peke yako, utakwenda mbele za Bwana peke yako. Hatuogopi watu. Watu nao ni watu. Mtu asikubabaishe Bwana. Mtu ni mtu kama ulivyo mtu. Mimi nakataa mtu kunibabaisha. Mtu ni mtu. Mtu mmoja akaniambia, oh mchungaji, nashindwa nikiona wanawake. Nikasema wanawake si watu. Wewe una mwili? Sio unao? Kwa nini wakutishie na mwili yao? Kwa nini wakuhangaishe na mwili yao? Kwa nini wewe una wakati una mwili wako? Jivunie wa kwako. Acha kupewa na mwili ya wengine. Jilingie mwili aliyokupa Mungu. Jione fahari wewe mwenyewe na mwili wako aliyokupa Bwana. Piga kelele, sema amen.
Rabori kama yalandori liliuta. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni roho. Wakati ulipokuwa tumeanguka kwa Adam, kwa Adam tulitenda dhambi, kwa Adam tulipotea, kwa Adam tulikufa, kwa Adam tulianguka, kwa Adam tukapotea, kwa Adam tukawa mbali na Mungu, kwa Adam tukajificha kwenye mapori. Lakini kwa Yesu tumerudi, tunazaliwa mara ya pili, tunaumbwa. Kwa hiyo aliambiwa inakupasa kuzaliwa mara ya pili. Akasema, hii elimu gani? Mtu mzima niingie tena tumboni mwa mama yangu tena nikazaliwa, inawezekana? Akamwambia jibu la mwisho pale, akamwambia hivi, kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Onyambala Yesu
Wanaompokea Yesu wanazaliwa mara ya pili katika roho.
Kamikapolo.
Roho, mimi niliona mimi hapa nilizaliwa mara ya pili. Mimi ni mwili, mimi ni roho. Sema amen. Ukimpokea Yesu unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Anasema Baba anawatafuta sasa, maana Mungu ni roho, anawatafuta watakao mwabudu katika roho na kweli.
Zaliwe mwabudu.
Maana Mungu ni roho, anawatafuta wanaomwabudu nao wawe roho. Sasa kuna watu wanajaribu kwenda kumwabudu Mungu kwa maigizo tu, kama mwili. Mungu mtakatifu Bwana. Wanashangaa dhambi haziondoki. Dhambi haziondoki kwa kuabudu kimwili. Ndio maana umejitahidi kuacha imeshindikana. Jaribu kuacha kama unaweza. Jaribu tu kuacha. Hapo. Jaribu kutoka kama unaweza kutoka. Sema amen. Huwezi kwa sababu uko katika mwili tu, hujampokea bado Yesu akubadilishe, akufanye kuwa kiumbe kipya. Biblia inasema mtu akisha kuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amezaliwa.
Tulipompokea Yesu tukafanya kuwa viumbe vipya, ya kale yamefanyaje? Sema yamekuwa mapya. Sema amen. Jana nilikwambia nimeokoka mwaka 81. Sijawahi kuzini wala sijawahi kutongoza saleketi wala kupiga honi. Sema amen. Sijawahi. Hayuko mwanamke atakayesema Kasunga tumwanitongoza, hayuko. Ambaye moyoni mwake anajiona kweli alinitongoza, hayuko.
Hayamo.
Labda waongo kama nani, lakini wakusema mimi alinitongoza Kasunga, hayuko. Sijawahi hata siku moja ngagiramo,
Sini.
na ninaona ni upuzi. Naangalia mbele, naiona nchi iliyo bora kuliko uzinzi, nchi iliyo bora kuliko uzinzi. Nikiangalia uzinzi ni mauti. Vijana wenzangu wengi ambao tulikuwa nao leo ni marehemu. Wa saizi yangu wengi wafuile, bali mapumba uru bali babalendwa na bakiera hapo Mungu fika. Nilipokuwa nafika mwaka 90 na mwaka 90 bali baba akikurugwe bali ni bodi mubakenda bamaswa bali bamaukana Malawi bamogesya ibodi syao zati kiti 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 syasumbutilawo.
Na uso pole sana. Ndio maana nilikuwa nakwambia uokoke. Pole. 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 Baada ya muda nasikia amekufa. Nimekuwa shahidi. Nimekuwa shahidi wengi. Wengi, wengi, wengi. Mitaa ilipokuwa napanga panga humu kipindi kile nazunguka, wengi tulikuwa tunakaa nao jirani. Hawako, wameondoka. Kumbukumbu zao hazipo. Mimi sibabaishwi na hivyo. Wewe unasema mimi ni vijana wananipenda. Kwani si kwa vijana? Wewe unaonaje mimi nilivyo? Ningetaka nitoke katika ujana wangu nilipokuwa bado kijana. Unafikiri nilikuwa ovyo? Nilikuwemo. Ha? Mungu kinao bwana. Haleluya. Nikipita basaduka bana. Ukuta kindi ndumiana yuko hapa. Ndumiana Lord.
Ulimo na huru. Ulimo na huru.
Haleluya. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Lakini tulikataa. Tulitongoa tukakataa. Tuliitwa tukakataa. Ndio maana tuko salama mpaka leo. Na tunaendelea kuwa salama. Na tunaendelea kuhubiri Injili. Na tupo kuendelea kuwataka watu wahame kwa shetani, waingie kwenye ufalme wa Mungu. Bwana amesema lango limefunguka, anawataka wanawake na wanaume waingie. Baba na watafuta waabuduo halisi, sio wanaoabudu tu, waabuduo halisi, sio wanaoabudu tu. Anawatafuta waabuduo halisi. Mbinguni wana kanuni moja. Tunawatafuta waabuduo halisi, sio wanaodanganya danganya watu. Waabuduo halisi, sio wanaoigiza. Jana nilikwambia miaka ya leo ni miaka ya maigizo. Miaka ya leo ni miaka ya maigizo. Watu wanajitahidi kuigiza ulokole, wameigiza ni walokole kweli kweli, wanasema Bwana asifiwe, haleluya. Watu wameigiza mpaka lugha. Hora bashanda malaiko mandei malaika pelete ya boka. Watu wameigiza kama nabii, kumbe ni waganga wa kienyeji. Wameigiza kama manabii, kumbe ni waganga wa kienyeji, kumbe ni waaguzi. Sema amen. Kumbe ni waaguzi. Zamani walikuwa waaguzi. Balagulaga bati ufumile ngukubona ufumile kukaselo. Dalali Loya akaya kako mbwaruru aliko nyumo ndambara ipendelengi. Dalali Mwitongo aliko nyumundumiana mpimba alinembage. Dalali bose bokufuma kula wisile kwenda ufikie pamu pamesi ujiwene njoka mwitongo. Hai nalori nganga leo nguketa ngwaga kutambiwa fijo parwanda muli no hai momo jopo nkasigo tuma fijo apa Sana. Hello, hey, hello hali. Kuti lelo ndikomba na jimo kutwala ing'ombe nditu. Ukatwala ing'ombe nditu. Twatukuyoba. Embasa pamaso. Ng'ombe yingi enditu embasa pamaso.
Omundu wandu akuti poyo.
Lekuti hey, ambulia sio yula mganga. Beju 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 beju. Ing'ombe nditu ile kogo. Alinga bikuja na kitandi kura.
Shida baganga wa kititu
Leo hawa waganga wamebadilisha system. Wameona kwa wako kwa nini? Kwa watu wa dunia sasa hailipi. Watu wengi wamekimbilia kuombewa na wao wameingia huko huko.
Tumulapiyo tata. Tumulapiyo. Oh.
Sema amen. Wanawadanganya watu, wanakimwambia kama nakuona una nini, unajua mwaka fulani alikwenda akarudi, watu wanatetemeka na kuogopa. Usibabaishwe. Ukiwafuatilia wale watu ni wazinzi tu. Ni wazinzi tu hawa, ni wachafu hawafai. Ni wazinzi tu hawa. Ni wazinzi.